Dozen Selection.
Ni aje, ni vipi? Karibu sana Dozen Selection. Mimi naitwa Evans Yatu. Kila siku huwa tunapiga tour kwenda kwa washikaji ambao wanafanya music, lakini pia tuna focus na entertainment ya Tanzania, au sio? Karibu sana Dozen Selection. Unaweza kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Dozen Selection, lakini pia kutufollow kwenye Instagram Dozen Selection. Takriban ya ngoma asilimia 75 Tanzania zinafanywa mixing na mastering na mtu anaitwa ChizanBrain, lakini watu wengi hawamfahamu ChizanBrain, au sio? Anatoka wapi, movement zake anafanyaje na michongo mingine kibao. Kuna nguvu fulani hivi imetupush kuja kwa Chizan. Nafikiri leo utafahamu mengi kuhusiana na ChizanBrain. Brother,
Mambo vipi mzee?
I say fresh, kwema bro.
Kwema kabisa kamanda.
Bro, unakuwaga unajichimbia sana uonekane, ni lifestyle au wewe mwenyewe umeamua tu?
Nadhani kazi zinakuwa nyingi. Alafu kawaida mimi sio mtu wa kwenda out sana. Mara nyingi nakuwa niko hapa studio nikifanya fanya shughuli tu hapa na pale.
Umepewa heshima kubwa sana na wasanii wa hip hop, lakini pia wasanii wote, au sio? Kwenye kufanya mastering na mixing, au sio? Ni unafanya tu hizo mastering na mixing au pia una produce nyimbo nzima completely?
Nilianza na production ya kutengeneza mabeat na kuwarekodi watu, lakini sasa hivi kile kitu ambacho nime base nacho sana ni mixing and mastering.
Na kutengeneza beats kabisa, utengenezi kabisa, au mtu akija na ofa kubwa ndo unafanya?
Beats natengeneza, lakini beats zetu ni hip hop fulani ambazo mainstream mara nyingi zinakuwa yani watu hawazipendelei. Kwa hivyo ni hip hop fulani ile unajua tena.
Na
Kuna watu, baadhi ya watu ndio huwa mtu anaweza akaja akasema bwana Chize, naomba nitengenezee beat kama zile za kipindi kile, unajua ile.
umefanya kazi na Weusi kwa karibu sana, si ndio? Ni kwa sababu ya ushikaji au wanalipa vizuri au ni unavutiwa nao?
Weusi ni family. Nimetoka nao mbali tangu ukiangalia kina Lodice na G, hata yani nyimbo zao za kwanza kwanza kabisa kama Ndio Zetu na nyinginezo. Walikuja Nairobi wakati fulani tukazifanya pale. Hata Makini pia tumetoka naye mbali pamoja, yani wote tumetoka nao mbali. Kama Weusi ngoma yao ya kwanza ambayo ilikuwa ama sijui ni ya pili ilikuwa inaitwa Watoto wa Mungu, tuliifanyia pale kwa Majani kipindi hicho.
Wewe story, una story kubwa sana na Weusi, au sio? Unafanya mastering na mixing. Nyimbo za aina gani huwezi kufanya mastering na mixing yake?
Nyimbo zote nafanya mixing and mastering. Yoyote ile. Hata kuna nyimbo nyingi tu za mzee King Kiki nimefanya mixing and mastering wakati tuko Tabata pale.
Maisha ya muziki wa Tanzania, producers wamekuwa wengi sana sasa hivi, si ndio? Lakini still bado ChizanBrain anazungumzwa kwenye masikio ya watu kila muda, kila mara. Unafikiri producers wa au upcoming producers wanafeli wapi mpaka kuwa na ukawaida? Yaani hawana jina kama Chizan, hawana unique kama Chizan.
Okay, mi nadhani sasa hivi kama jina langu liko nje kule kwa watu ni kwa sababu nafanya mixing and mastering mara nyingi. Kwa hivyo upande wa ma producer, upcoming producers, kile kitu tu labda mi naweza nikawaambia ni mtu uwe original na udedicate time yako nyingi kufanya kitu na passion. Na
Okay, fine. So kuna producers ambao unawaangalia wewe ukiona kazi zinakuzidi unawataja au unamuelekeza mtu bana, nenda kwa jamaa fulani atakutengenezea the same as me.
upande wa beat.
Upande wa beats, yani beats makers.
Kwa hivyo nimtaje producer ambaye ma producer wako kadhaa ambao mimi na appreciate hapa Tanzania na nje ya Tanzania, lakini sana sana tuseme hapa Tanzania kuna kijana anaitwa Lufa na Real, au ni vijana mimi kweli na wafeel. Nimefanya nao kazi pia muda mrefu.
Na kwenye career yako ya kutengeneza ya beat imetengenezwa, mtu kaingiza vocal na nini, unakuja kufanya mastering. Ukiwa na kazi nyingi, nani ambao unamtrust kwenye kufanya mastering na mixing?
Kuna kijana nimefanya naye kazi muda mrefu kuanzia Tabata miaka kadhaa iliyopita, anaitwa Paul Maker. Huyo kijana huwa yani mara nyingi nikiwa na kazi nyingi naweza nikamuita aje anisaidie shughuli 1 2 3 za mixing.
Muziki wa hip hop sasa hivi producers wengi wanasema beats za hip hop hazitoki sana, zinatoka beats nyingine nyingine ambazo tunasikiza na ngoma zao zinakuwa kwenye trend all the time. Ni kwa nini Chizan umekaa na wana hip hop all the time, unahisi kwa nini hizi beats hazitoki sana? Ni hip hop inaenda kuanguka ama hip hop iko kwenye wakati mgumu?
Unajua mziki una trend tofauti. Mziki ni fashion. Kwa hivyo kuna fashion inaweza ikawepo muda fulani, alafu inakuja ina change. Ni kama nguo tuna kama vitu vingine. Lakini sidhani kama ati watu wa hip hop hawatoki. Mtu kama Joh Makini unamuona jinsi alivyo, na ni hip hop artist yule jamaa. Mtu kama Fid Q, na wote wapo na ni watu wa siku nyingi tu. Kwa hivyo mi nadhani hata sio mziki wenyewe, nadhani ni artist mwenyewe.
Umemzungumzia Lufa, ni chali ambaye umekaa naye muda mrefu, umemtengeneza na anafanya vitu fresh pia. Tumesikia afya yake kidogo imeyumba kidogo. Ni kweli alikuwa anaumwa kitu kama hicho tumesikia, tukasema kaka mkubwa kwa sababu ni mtu wake karibu anaweza kutupa labda some details.
Ni kweli kuna mambo yanamsumbua kiasi, amepelekwa hospitali kadhaa, lakini hali yake sio mbaya sasa hivi, anaendelea vizuri.
Muziki wa sasa hivi bro, comment zako ndo tunazitarajia kwa sababu Chizan amefanya mastering za kutosha, amekaa na wasanii wa kutosha, amekaa na vitu vingine vya kutosha. Promotion ya muziki kwa Tanzania unaionaje?
Promotion ya mziki wa Tanzania ni nzuri. Kuna watu wanajua kufanya promotion vizuri na eventually mziki wasanii wanafanya vizuri baada ya promotion kufanywa vizuri. Kwa hivyo ni promotion nzuri, ni kitu promotion nzuri inafanyika Tanzania, sio mbaya, kwa sababu kuna watu wanafanya promotion vizuri na miziki yao inafanya kazi vizuri.
Okay, sawa. Muziki gani Chizan anaupenda kutoa hip hop?
Mimi bwana napenda mziki wa aina yoyote ule, ili mradi uwe mzuri. Manake mziki ni hisia, kwa hivyo mziki ukinigusa basi nitaupenda, iwe ni singeli, iwe ni blues, iwe ni reggae, iwe ni hip hop, yani mziki wa aina yoyote. Huwezi amini na album nyingi sana hapa za jazz. Na ni vitu wanasikiliza pia sana tu.
Wanasema nguzo ya producer mkali labda awe na sikio, si ndio eh? Ala kusikia hichi kizuri, hichi kibaya. Wakati wa kufanya mastering na mixing, sikio linakuwa lina kazi gani sana sana? Watu wanakuambia ungepeleka kwa Chizan ana sikio sana. Huyu producer huyu sidhani, hebu peleka kwa Chizan ana sikio sana. Hiyo kauli inavyotoka, sikio lenyewe linalozungumzwa ni kwamba kujua how to kufanya mastering au ukisikiza nyimbo unajua hii mbovu.
Okay, upande wa mixing and mastering kwanza, mara nyingi mimi huwa nafanya mixing and mastering kwenye nyimbo za aina yoyote, nyimbo iwe ni nzuri ama nyimbo iwe mbaya, mimi nitafanya tu mixing and mastering pia bado. Lakini kama nilivyosema, mziki ni hisia. Kwa hivyo wakati ule mara nyingi mimi huwa nikimix ngoma fulani na kuwa kama fan pia, kando na kuwa kwamba ni engineer ambaye naiweka sawa, na kuwa kama fan pia pale. Kwa hivyo lazima nitauhisi kama ule mziki ni mzuri, yani utanigusa, unajua ile nitakuwa nasisimka fulani na vitu kama vile. Kwa hivyo mimi pale moja kwa moja nitajua kwamba hii ngoma ni kali ama huyu artist ni mkali, na hii ngoma inaweza ikafanya vizuri ikifanyiwa promotion.
Okay, Chizan sio shabiki wa jambo gani kwenye game?
Ngoma mbovu.
Kwa hiyo ngoma ikiwa mbovu wewe sio shabiki wa hiyo jambo. Kuna kitu kinaitwa kiki siku hizi, au sio eh? Nafikiri back in the days wakati mnafanya game na nini kulikuwa hakuna mlipuko wa kiki kama sasa hii, au sio? Unaamini kwenye kiki?
Ni part ya promotion. Unajua wanasema hakuna news ambayo ni good news. Kwa hivyo any news ni kitu ambacho lazima kitafika tu kwenye masikio ya watu, kiwe ni kizuri ama ni kibaya ama ni kinini. Kwa hivyo ni hata hizo ni stunt tu za media, na sio mbaya kama itakuja ielekee upande mzuri labda wa kumpromote huyu ambaye anayefanya hiyo kiki, basi it's all good.
Okay, sawa. Sasa turudi kwenye upande wa mixtape na albums. Siku hizi albums hazitoki sana, zinatoka EP, zinatoka mixtapes, watu wanatoa hizi sana. Kukosekana kwa album sokoni kunaleta udhaifu kwenye hip hop.
Sidhani, kwa sababu kuna watu wengine bado wanafanya album. Isitoshe mimi hapa hata kuna album ya jamaa mmoja kutoka Kenya anaitwa Kala Moto, ndio naimalizia hivi, atailaunch muda sio mrefu. Nimefanya album ya Navy Kenzo, Vanessamdee, ya Jux iko njiani, Joh Makini iko njiani, Lodize iko njiani. So nadhani ni kama nilivyosema, yani trend ni fashion tu. Kwa muda fulani watu wameona watoe singles kwa sana, muda fulani unafika watu wanaona wacha tufanye tena album kama ilivyokuwa.
Kuna tafiti mbalimbali huwa zinafanyika zinadai kwamba wasanii wanakuwa na nyimbo nzuri lakini kwenye performance wanaharibu, yani stage performance wanaharibu. Wasanii wengi wa hip hop, umehudhuria sana show za wasanii wengi wa hip hop, wana miss nini kwenye kudeliver?
Nadhani inategemea na msanii mwenyewe tu. Kuna watu wengine mi naona ni kama mtu tuseme akipanda pale kwenye stage anakosa kuwa yeye mwenyewe, yani unajua ile kuperform yeye kama yeye, pengine anakuwa anataka kuiga mtu mwingine ama anataka kufanya kitu ambacho hakifanyi vizuri. Kwa hivyo mtu nadhani akiwa yeye mwenyewe pale kwenye stage, yani ufanye kabisa kama wewe, yani inaweza kuwa ni nzuri sana. So, basically naona wasanii wengi labda kile kitu wanachokosa kwenye stage pale ni performance ile nzuri, yani entertainment. Watu wengi wanakwenda pale yani kama show off, instead ya kwenda kuperform na kuwa entertain mashabiki zao.
Okay, bro Chizan hautokei sana kwenye events, yani mpaka mtu kukujua. Nafikiri leo kupitia Dozen Selection mamilioni wa Tanzania ndo watajua, ah, kumbe ndo bro Chizan, huyu ndo ChizanBrain. Ratiba yako inakuwaje per day?
Ratiba yangu bwana, kuna siku inakuwaga hectic. Naweza nikawa nimefanya shughuli nyingi kando na kufanya mixing and mastering ya ngoma kama hivyo za wasanii hapa na pale, huwa kuna watu wanatumiaga album pia nizifanyie mixing na mastering, unaweza kukuta ni ngoma 15 ama ngapi. Kando na hivyo, hapa Brothers Entertainment tunafanya pia matangazo, mimi huwa nafanya voice overs na huyu mwenzangu ambaye anaitwa Brian, yeye ni mtu wa marketing. Kwa hivyo kunaweza kuwa na matangazo, na unajua matangazo yanakuwaga na pressure. Kwa hivyo kwa siku sometimes naweza nikaamka saa 11 nikafanya kazi siku nzima, pengine nikalala saa 8 ya usiku.
Iko tough sana hiyo.
Pengine.
So entertainment unapataje? Vibe zile mbili tatu nini?
Yani entertainment yangu kubwa mimi mara nyingi inakuwaga ni hapa hapa studio tu. Yani naweza nikawa mtu anaweza akaniletea ngoma fulani, yani msanii ambaye pengine namfeel ama hiyo ngoma imekuwa ni nzuri. Kwa hivyo huo muda huwezi amini, naweza nikawa na mix hapa nikaiacha inacheza, pengine na mimi nikaamka yani nikawa nacheza na mimi, maana ngoma ni kali, si unajua ile. Kwa hivyo ni entertainment mojawapo ambayo inanifanya na kuwa najisikia vizuri.
Producers wengi wa kongwe tuliona walijiingiza pia kwenye kufanya angalau hata verses mbili tatu kwenye ngoma za wasanii. Ushawahi kutamani nawe kusikika siku moja, au una verse zako au una ngoma yako hatujui?
I say huwezi amini, nina ngoma zangu kadhaa. Kuna ngoma nimeshaifanya na Saluti, lakini ni ngoma ambazo tunazisikizaga wenyewe tu, unajua tena muda ule. Kuna jamaa yangu mmoja yuko Gambia ambaye pengine atakuja soon hivi, anaitwa Vigeti. Tumeshapanga kwamba tutafanya track kadhaa Isitoshe hata nina mpango wa kufanya album fulani ya kwangu mimi mwenyewe personally, ambayo nitaficha maartist wengi wa zamani enzi hizo. Ningependa hata mtu kama Majani pia angechana hapo ndani, ingekuwa vizuri pia.
Au sio? Hiyo plan yake ni mwaka huu?
Bado iko kwa pipeline, kwa hivyo utaipata tu hiyo ripoti.
Mimi nashukuru sana kwa muda wako bro.
Nashukuru hata mimi mzee mzima.